Ni afisa masoko kutoka GSM Home. Leo katika maduka yetu ya GSM Home tumepata ugeni wa dada yetu Zari ambaye pia ametembea na watoto wake, amekuja kututembelea, lakini lengo la hili amekuja kwanza kufanya shopping kwenye maduka ya GSM Home ambapo sisi tunauza thamani za majumbani ambayo tuna sofa set na tuna decors na tuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinavyotumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na maofisini. Lakini pia niko na meneja biashara ambaye anaitwa Fad, yeye atazungumza kidogo. Kwa sasa nimkaribishe Zari aweze kuongea mawili matatu, alafu nitamkaribisha meneja biashara aweze kuweza kutufungia. Karibu sana Zari.
Asante sana. Asante sana. No worries. Asanteni sana. I hope everyone is doing okay. GSM
GSM Home.
GSM Mall. GSM Mall.
GSM Home.
Home. Nakumbuka Danube Home because that was my favorite shop.
Danube.
Ndio maana I said when I'm in Tanzania nitaingia GSM Home so I can pick up some of my, nilikuwa na flask, nilikuwa na trays zingine hivi zilikuwa zinaonekana zinatoka Dubai, very beautiful, zikavunjika.
Sawa.
So, but I said I know the place to get them. I didn't need to fly to Dubai, but at least I so nilikuwaga before GSM Mall, Pugu Mall, and most of all the brands associated with Mr. Ghalib. I was one of the brand ambassadors. The babies were brand ambassadors and are still brand ambassadors for Baby Shop. That's why tukitoka hapa tunaenda huko kwa Baby Shop waone if they can choose a few things. So the brand is good. Mimi kuongelea kabisa to talk about GSM brand in general, it's good, it's reliable. Vitu vyao ukiangalia mpaka tumezunguka from the furniture, the kitchen, your bed, your bedroom stuff, everything is just so beautiful. So that is why I'm here to keep supporting the brand that once supported my brand as Zari, because they recognize my brand to say we want to work with her, we want to tunataka kuwa associated na Zari. Ndio maana, I'm also coming back to say GSM is home. Not just the shop being GSM Home, but it is home for me. So asanteni, nashukuru sana. And it will be opening again. We're opening a branch in Dodoma next month. Yeah, We're opening a branch in Dodoma.
Yeah, next month.
So watu wangu wa Dodoma tunawaletea vitu vizuri. Stay tuned. It's gonna be, yani kama hujawahi kuja Dar es Salaam kuona hizi vitu, tunakuletea, wala you don't need to worry. We're coming to you. You don't need to come to us because GSM Home takes people's homes and make them their homes.
Okay.
Asante.
Swali la waandishi kidogo. Umekuja kufanya shopping. Mara nyingi shopping zako huwa unatumia kiasi gani cha pesa?
Unajua watu wengine tukijiwekaga kama mastar, ma celebrities, we just want to say $500, 1000. Lakini sio hivyo. Unajua vitu vya nyumbani sio Gucci or Louis Vuitton or what where you need to spend a lot of money. Vitu vya nyumbani it's just cups. Yaani unaweza kuingia dukani kabisa ukanunua cups for $10. Six cups. Lakini mtu akipost, "Hey, nimenunua vyombo vya $100." What's the point? They're just cups. They're normal. And me, watu wengine wanasema, "No, she likes faking life." Mimi, I'm the realest kabisa. Kama nimenunua kikombe, it's $1 because honestly, a cup costs about $1. Si ndio? A normal cup. Wait, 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 wait.
Wait, relax, relax.
A normal cup costs about dola moja ni pesa ngapi?
Mbili.
2,000. Hata hizo nyingi. Hata hizo nyingi. So kwenye shopping inategemea, nanunua vyombo vya nyumba, am I buying maybe my bedroom suit, am I vinatokea. So I never have a budget for as long as niko comfortable with what I'm buying.
Okay, kupitia page za watoto wako Nillan pamoja na Tiffah ni brand ambassador wa GSMO. Mafanikio gani umeyapata kutoka kwa watoto wako kuwa brand ambassador na mkataba wao ni wa muda gani? Kwa sababu Tiffah sasa hivi ana miaka 5. Yeah, kutoka tufahamu mkataba wao ni wa muda gani na mafanikio.
Most of their contracts are renewable because vile wakizidi kukua and their brands are also growing. Their brands as Nillan, as Tiffah, their brands grow rather. So hapo if sometimes contracts zinakuwaga, it depends, maybe a year or 2 or 6 months. And if you're doing well for the brand that you're representing, lazima unapewa renewal of a contract. So I cannot say that, okay, sasa hivi Tiffah amekuwa since 5 years. Mtu anasema, "But how is she still brand ambassador for 5 years?" They are renewable contracts. But when it comes to vitu vya how much they get paid, we are never allowed to say that. Lazima tuna sign non-disclosure agreement.